Tunaelekea katika ligi kuu ambayo inaendelea siku ya tarehe 10 kwa upande wenu, na siku ya Jumapili mnacheza na Yanga. Kwako unaionaje mchezo? Unauonaje mchezo huu?
Mimi kwa upande wangu naona ni mchezo wa kawaida. Ni mchezo wa kawaida kwa sababu mnaenda kucheza mechi ambayo wao wanahitaji matokeo na sisi tunahitaji matokeo. Mechi itakuwa ni ngumu ndani ya uwanja kwa sababu wao wana timu nzuri na timu yao ni kubwa katika ukizungumzia mpira wa Tanzania, lakini sisi ni timu ambayo imepanda daraja msimu huu, lakini hakuna kificho, ni timu ambayo imeleta ushindani mkubwa kwenye ligi. Na naamini mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu wao watakuwa wanahitaji matokeo na sisi tutakuwa tunahitaji matokeo. Kwa hiyo sisi tutapigana kufa na kupona na maandalizi ya mchezo huo tuweze kupata alama tatu.
Unaamini wachezaji wenzako wamejiandaa kisaikolojia kupambana na Yanga?
Mimi nadhani tuko vizuri kwa sababu maandalizi yashafanyika wakati wa pre-season. Kila mechi na approach yake. Kwa hiyo toka tulipomaliza mechi ya mwisho na Mtibwa ya FA, tukacheza mechi na Biashara. Kwa hiyo sidhani kama approach ya mechi ya Biashara inaweza ikawa sawa tunaenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo approach ya kwenda kucheza na Yanga itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kwa approach ambayo ipo na tunaendelea kujiandaa tutapata matokeo kwenye mchezo huo.
Kuna Makambo, umejiandaje kuzuia mishuti yake?
Unajua kila mtu anakuwa ni mzuri kwa wakati wake na upande wake. Makambo ni mzuri kwa upande wao, kwa upande wake akiwa Yanga, na anaweza akawa bora kwa upande wake akiwa Yanga kwa kipindi hichi. Then na mimi ni bora nikiwa kwa upande wangu wa KMC, na naweza nikawa bora zaidi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake ya kujidai au kujizungumzia. Yeye atakuwa ni mzuri upande wao na mimi nitakuwa ni mzuri kwenye upande wangu.
Umejiandaa vya kutosha kabisa.
Mimi nadhani maandalizi ni mazuri, maandalizi ni mazuri na kama nimekwambia tulishajiandaa wakati wa pre-season. Hichi kinachoenda kufanyika ni game plan. Ya kila mechi mwalimu anakuwa na game plan yake ya kwenda kucheza na mpinzani, na mara nyingi tumekuwa tukipata matokeo kwenye game ambazo tumejiandaa huko nyuma. Kwa mimi naamini mechi itakuwa ni nzuri na tutapata matokeo.
Juma Kaseja, mbona unajiamini sana kuelekea mpambano huu? Nini siri hasa ya mafanikio? Naona unajiamini kweli kweli.
Mimi nadhani hakuna cha tofauti sana. Kama nilivyokuambia, Yanga ni timu kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Lakini haimaanishi ukiwa timu kubwa basi unaweza kupata matokeo tu hata kwa timu ndogo. Kwa hiyo mimi nadhani aliyojiandaa atapata matokeo. Ndio maana nimekuambia sisi tulishajiandaa na game plan ambayo tunaenda nayo, naamini kabisa tutaenda kupata matokeo. Lakini siku ya mwisho Mungu ndo anayepanga. Mungu akiwa amepanga kwetu sisi na maandalizi yetu na game plan tunaenda nayo, tutapata matokeo. Lakini Mungu akiwa amewapangia wapinzani, basi tutakubaliana nayo kwa sababu Mungu ndiye anayepanga kila jambo.
Mtazamaji wa Wabantu TV, nikukumbushe tu kwamba tupo hapa na mchezaji Juma Kaseja, tujaribu kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia mtanange ambao unaenda kupigwa siku ya tarehe 10 siku ya Jumapili. Unaweza kuipata interview hii moja kwa moja kupitia katika website yetu ya www.wabantuonline.co.tz, lakini pia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu Wabantu Online, bila kusahau YouTube channel yetu ya Wabantu TV. Unaweza ukapata mahojiano haya moja kwa moja. Turudi kwako Juma Kaseja, na baadhi ya viongozi wa Yanga wamekuwa wakiwalalamikia sana waamuzi. Kwa upande wenu, kwa upande wako wewe unaonaje waamuzi hawa wanaochezesha ligi kuu ya Tanzania bara? Wako vizuri au vipi unasema?
Mimi naweza nikasema binadamu hatujakamilika, hakuna mwanadamu aliyokamilika. Yawezekana kuna makosa ambayo yanafanyika ni ya kibinadamu, lakini yawezekana kuna makosa mengine yanayofanyika ni kwa kusudi. Kwa hiyo sasa siku ya mwisho yeye ndo mwenye mamlaka ndani ya uwanja.
Kusema makusudi ina maana gani labda? Mtu anadhamiria kufanya makosa ili mradi kumkomoa mtu?
Na ndio maana nimekuambia, yani hakuna mwanadamu aliyokamilika. Unaweza ukakosea kama mwanadamu yote anavyokosea, hujakamilika. Lakini vile vile unaweza ukakosea kwa kusudi, ukajua kabisa hili ni kosa na ninafanya. Kwa hiyo huko ndo kukosea kwa makusudi. Kwa hiyo wao ndo mahakimu ndani ya uwanja. Tutaendelea kulalamika, lakini watachokiamua wao ndio hicho ambacho tutafuata. Kwa hiyo mimi nasema tuache maisha yaendelee, kwa sababu hizo kelele hazijaanza leo. Hilo eneo halijaanza kulalamikiwa leo, lakini bado yanaendelea kufanyika hivyo hivyo. Mimi nasema tuache tu maisha yaendelee, kwa sababu wao ndo waamuzi na wao ndio wanaoaminiwa kwa sheria ndani ya uwanja. Yeah.
Labda kuna majeruhi wowote katika timu yako?
Mimi nadhani wachezaji wote wako sawa. Wachezaji wote wako sawa na naamini timu yetu imekuwa na kikosi kipana kwa sababu huwezi kuja leo ukasema KMC First 11 ni unaweza ukaja leo ukakuta katika timu ambayo katika watu ambao walianza mchezo uliopita unaweza ukakuta watu 6 hawamo, watu 4 hawamo. Kwa hiyo tumekuwa tumefanya rotation. Kwa hiyo mimi naamini watu wote wako sawa na ambaye atapata nafasi basi ataiwakilisha timu vizuri.
Kwa upande wako ni mchezaji gani wa timu ya Yanga ambaye unamhofia zaidi, unahisi huyu ni lazima abanwe vilivyo ili asije akaleta madhara?
Mimi nasema tunaenda kupambana, na nimekwambia Yanga ni timu kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tutaihofia Yanga kwa sababu ni kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Lakini hatutomhofia mchezaji yoyote ndani ya Yanga. Ya, tutaihofia Yanga kama Yanga kwa sababu ni wakubwa kwenye mpira wa Tanzania tofauti na sisi.
Unawaambia nini wananchi wa Kinondoni na Watanzania kwa ujumla na mashabiki wa KMC FC?
Mimi nasema mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri na tunaomba tu Mwenyezi Mungu ajalie pande zote mbili waamke salama. Lakini mchezo utakuwa mzuri na utakuwa una ushindani na naamini tutapata matokeo upande wetu.
Nikutakia siku njema.
Nashukuru.
Sana.